KTN Leo na Ahmed Darwesh.
Marhaba, ni furaha iliyoje kuweza kujiunga nawe sana wakati kama huu papa hapa kwenye taarifa za KTN Leo, chaguo lako. Kwa kudokezea tu baadhi ya taarifa zetu kuu tulizozipa kipaumbele hii leo.
Tutaki kitu unaitwa ubaguzi ya rangi. Eh? Sisi ndio tulichagua hawa. Sasa wanafanya sisi tukue ndani ya nchi yetu wakimbizi.
Shughuli za kibiashara zaathirika pakubwa mtaani Eastleigh kufuatia msako unaoendelea. Polisi imemiminia nyumba ya mpenziwe risasi huko Kibuye, Kisumu kwa kumshuku kuwa anamwendea kinyume. Ule mswada uliopania kupiga marufuku uvaaji wa minisketi hautajadiliwa tena katika kaunti ya Kilifi. Je, kulikoni? Michezoni, licha uwanja wa Nyahururu kuanza kukarabatiwa, wadau wanalalama kwamba ukarabati huo ni wa mwendo wa kinyonga. Naam, karibu ujiunge nami. Tunaanza taarifa zetu kwa kufuliza moja kwa moja hadi katika mtaa wa Eastleigh ambapo maafisa ama msako wa maafisa wa polisi umeendelea katika eneo la Eastleigh hapa jijini Nairobi, huku maafisa wakuu wa polisi wakikutana na makamanda na makamishna wa kaunti katika mkutano maalum ulionuia kuangazia masuala ya usalama humu nchini. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Hussein Mohamed, kauli mbiu walioitoa hii leo ni kwamba serikali haitasita kamwe katika kuimarisha usalama kote nchini.
Ndio taswira iliyo katika mtaa huu wa Eastleigh, maafisa wa polisi wakizidi kufanya operesheni zinazonuia kuwakamata wale ambao hawana vitambulisho na pia kuwasaka magaidi ambao wanadaiwa kutekeleza mashambulizi kadhaa katika eneo hili. Na wanapokamatwa hupelekwa moja kwa moja hadi uwanja huu wa Kasarani ambao serikali inasema shughuli ya uchujaji wa wananchi wa Kenya na wale walioingia nchini katika njia isiyo halali inaendelea, shughuli ambayo imeibua hisia mseto.
We have even providers of services, whether food or water or those, that the country has contracted to provide those. So there is no humanitarian crisis will arise out of this.
Upande mwingine, makamanda na makamishna wa kaunti zote humu nchini walifanya mkutano maalum, mkutano ambao walitoa ripoti ya hali ya usalama katika kaunti zao. Maafisa wakuu wa serikali hata hivyo waliwataka kutolegeza kamba katika kukabiliana na uhalifu, ikiwemo kutumia nguvu zaidi inapotakikana.
Let us not be scared, let us not be afraid of using the tools. And the public knows very well. They are being taxed by the government to enable life to purchase that firearm. What was the purpose of purchasing it? By just carrying it to be seen that you are carrying it, you must effectively use that firearm. And you are justified for that.
You are armed, you are not armed to preach to people. Yeah? You're not going to preach, you are going to kill, isn't it? So you must be neutralized as fast as possible. If you can be arrested safely, fine. But an officer should not lose his life trying to arrest with bare hands, isn't it?
Operesheni hizi zimepata kuungwa mkono na wabunge kutoka mrengo wa Jubilee waliosema haubagui yeyote.
We will do everything to stamp out terrorism in this country. Na hatutaogopa. So kama kuna watu wanajaribu wasitupime akili tafadhali.
Huku mkono wa sheria ukitekeleza wajibu wake, Wakenya wanataraji mikutano kama hii itatoa mwelekeo katika hali ya usalama nchini pamoja na maafisa wa polisi kuhakikisha wamefuata taratibu inayotakikana katika suala hili. Huku shutuma zaidi zikitaka serikali kuimarisha hali ya usalama. Katika mkutano mahsusi hii leo, maafisa wakuu wa serikali wamewataka maafisa wao kutumia nguvu zaidi panapotakikana ili kuweza kuimarisha hali ya usalama humu nchini. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, ikiwa tungalipo kwenye masuala yanayofungamana na usalama wa kitaifa, ni kwamba shughuli za kibiashara zimetatizika pakubwa mtaani Eastleigh kufuatia msako wa maafisa wa polisi unaendelea kwa juma moja kufikia sasa. Wakazi wanasema kwamba maafisa wa polisi wamekuwa wakiwahangaisha wateja na hata wafanya biashara ambao hawana vitambulisho kufuatia agizo la serikali la kuwataka wakimbizi wote kuondolewa katika sehemu za miji mikuu na kupelekwa katika kambi za wakimbizi. Katika ziara yetu mtaani humo, maduka ambayo ni tegemeo kuu kwa wachuuzi kutoka maeneo mbalimbali ya humu nchini yalikuwa yamefungwa, Huku wateja wakiogopa kufika katika eneo hilo la Eastleigh kufuatia milipuko ambayo hushuhudiwa kila mara katika eneo hilo. Mwanahabari Mahmud Mohamed ametuandalia taarifa ifuatayo.
Shughuli za biashara mtaani Eastleigh hapa jijini Nairobi zimetatizika kufuatia msako unaoendelea wa kuwafurusha wakimbizi. Wachuuzi ambao hununua bidhaa zao katika mtaa huu walitatizika kufuatia baadhi ya maduka kufungwa, huku wafanyabiashara wakisalia nyumbani kwa hofu ya kukamatwa.
Watu wakati waliona mji wa Eastleigh imefungwa kama mahali ambaye iko emergency law, watu wengi sana walikimbia.
Ingawa wale walio na stakabadhi za kujitambulisha kama Wakenya halisi wanasema kuwa msako huu wa polisi umeathiri pakubwa biashara zao. Wengi wa wafanyabiashara ambao ni Wasomali wanasema kuwa polisi wanawaadhibu na kuwakamata kiholela.
Sisi iko ardhi ya kushinda Kenya, lakini tumetoroka juu ya vita. Sisi watu ya refugee, hauna kama anataka vita anakaa kwa Somalia. Unaona Somalia iko vita, anataka kukaa kama anataka vita. Sisi wanataka amani.
Hatutaki kitu unaita ubaguzi ya rangi. Sisi ndio tulichagua hawa. Sasa wanafanya sisi tukue ndani ya nchi yetu wakimbizi.
Baadhi ya wale tuliowahoji wanasema kuwa hulazimika kuwahonga polisi kwa sababu hawana hatia na hawataki kukamatwa, ingawa wao ni wananchi na wana vitambulisho. Takriban watu 1000 mtaani humo na viunga vyake wametiwa mbaroni katika msako huo. Kwa mujibu wa waziri wa usalama Joseph Ole Lenku, operesheni hiyo itaendelea hadi pale washukiwa ugaidi watakapokamatwa. Huku operesheni ya kuwakamata wakimbizi katika mtaa huu wa Eastleigh ukiendelea, baadhi ya wafanyabiashara wamefunga maduka yao kwa kuhofia kukamatwa kufuatia kukosa vibali muhimu kama vitambulisho. Lakini katika barabara za mtaa huu biashara inaendelea kunoga kwa wachuuzi. Mohamed Mahmud, KTN Leo, katika mtaa wa Eastleigh.
Na tukiachana na masala ya usalama, tuelekee kwenye taarifa nyingine inayofungamana na masala ya wivu na mapenzi. Afisa mmoja wa utawala amekamatwa baada ya kuifyatua risasi yake mara kadhaa katika mtaa wa Kibuye, kaunti ya Kisumu, baada ya kuwepo kwa mzozo wa kimapenzi. Afisa huyo alifanya kitendo hicho baada ya kutambua kwamba mpenziwe alikuwa akimwendea kinyume pamoja na kufaidika kutokana na uhusiano wa kimapenzi kutoka pande zote mbili.
Ishara za mapenzi kugeuka kuwa sumu pale afisa wa utawala alipotumia risasi yake kujaribu kusuluhisha mambo ya nyumbani. Afisa huyo anayedaiwa kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwanamke anayeishi kwenye nyumba hii iliyomiminiwa risasi alikerwa mno na madai kwamba mpenziwe alikuwa akimwendea kinyume, na maji yalipozidi unga, matokeo yakasalia kuwa hivi.
Sasa niliambia tu mimi sitaki maneno yako, wachana na mimi. Akasema lazima niua wewe, niua wewe. Kama hutaki mimi nitaua wewe.
Ni bwana yako ama ni nani kwako?
Bwana yangu
Ni rafiki yako?
alikuwa rafiki yangu kwa zamani na nilikuwa nimeshawachana na yeye.
Wapenzi hao wanasemekana kuzozana mara kadhaa, huku majirani wakiukashifu uhusiano wao wa kimapenzi walioufananisha na ule msemo wa mla kwa mikono miwili hana mwisho mwema.
Mimi kisakanya yeye kila siku, wacha enda na bwana wawili watamwise watu hapa, anakataa kila siku. Huyo mtu naitwa Salim analeta chakula, analipa nyumba, analipa saloon, na hiyo mwingine sijui nalipa nini, unga na makaa.
Sasa huyo mama wenye walikuwa wanataka kumshika alitoroka, alijificha kwa nyumba ingine hapa. Nyumba ya mama mwingine huyu Dani mwenye alitangulia kuongea. Tukajaribu kumtoa, alikataa kabisa. Mwishowe akatoka na mbio akaepa.
Jirani wa bibi huyo pia alinusurika kifo baada ya risasi kumjeruhi mguuni, huku mtoto akikwaruzika mkononi akijaribu kukwepa risasi nyingine. Kwa sasa afisa huyo amekamatwa huku uchunguzi kumhusu wa matumizi ya bunduki kiholela ukiendelea. Saida Swaleh, KTN Leo.
Na ndiposa anasema vingine haviliki, sharti vikutoke na puani. Kando na hayo, mswada uliopaniwa kupiga marufuku vazi la sketi fupi katika kaunti ya Kilifi umetupiliwa mbali na spika wa bunge la kaunti hiyo. Mswada huo ulikuwa uanze kujadiliwa na wawakilishi wa kaunti hiyo, lakini spika wa bunge la kaunti ya Kilifi Jimmy Kahindi alisema kwamba unapingana kanuni za katiba. Alimanzu anatuarifu zaidi.
Huu mswada naona ni mswada muhimu na ni sharti watu waufikirie kwa upana sana, kwa sababu imechangia mambo mengi sana. Mwanzo hasa utoefu wa mavazi yasiyokuwa na heshima katika kaunti yetu ya Kilifi.
I'm also deeply concerned about the manner in which our children, our girls, carry themselves. But what I'm saying is there are certain issues in society which are issues of law.
Ni mswada ambao umezua mjadala katika baadhi ya maskani za ukanda wa pwani ya Kenya, hasa baada ya mwakilishi wa wadi ya Marafa katika kaunti ya Kilifi Renson Kambi kupeana kwa spika mapema mwezi Machi tayari kujadiliwa. Mswada ambao ungepelekea mamlaka ya kaunti ya Kilifi kuja na adhabu kali kwa watakaovaa sketi fupi. Lakini sasa spika wa kaunti ya Kilifi Jimmy Kahindi amesema kuruhusu kujadiliwa mswada huo itakuwa ni kupoteza muda.
If somebody wears a miniskirt, whose right are they violating? That is a question. And again, when based on the issue of culture, I don't find it proper to say that people should not be allowed to wear certain kind of clothes.
Spika Kahindi alidai kuwa endapo ataruhusu mswada huo kujadiliwa, pia itakuwa ni ukiukaji wa kifungu cha 44 kwenye katiba ambapo inalinda jinsi mavazi yanavyowakilisha tamaduni za jamii mbalimbali nchini.
I have made my ruling that I have declared the motion inadmissible in that it violates Article 44 of the Constitution.
Ingawa alikiri kuwa vazi hilo limetokana na tamaduni za Magharibi, katiba inahusia kuheshimiwa kwa tamaduni zote. Hata hivyo, Kambi alisema ataubadilisha mswada huo ili uambatane na katiba. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.
Hatuwatambui katika masuala ya wafanyikazi, ndio kauli ya muungano wa vyama vya wafanyikazi humu nchini KOTU kwa chama cha wafanyikazi wa umma PUSETU ambao wamekuwa wakizozania ama wakizozana dhidi ya uongozi. Muungano huo umelalamikia kupunguzwa kwa idadi yao ya wanachama na kusema kuwa iwapo wapo na jumla ya wanachama 100,000 na milioni 1 kumradhi na 600,000 waliosajiliwa. Francis Mtalaki na taarifa hiyo.
National unions.
Mzozo kati ya muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini KOTU na chama cha wafanyikazi wa umma PUSETU unaonekana kuchukua mtazamo tofauti. Hii ni baada ya KOTU kudai kuwa tofauti zilizopo kati yao ni kwa sababu ya ule mradi wa Tasia na wafisadi ambao wana malengo ya kuwasambaratisha.
Some individuals in the government to sponsor a group of some disgruntled elements and ask them that they want to organize. We even at court, we don't organize. Labor Day is organized by workers.
Behind everything, there is a hidden agenda.
What is the rationale? What is the reason? Where is the gap that is needed to be filled by Pusetu? What is missing? You need to tell Kenyans what can be derived out of the formation of such a board.
KOTU pia imepuuzilia mbali idadi ya wanachama wake iliyotolewa na serikali kuwa 1,294,080 53 na kusema kuwa wapo na wanachama 1,600,000, huku chama cha PUSETU kikiwa na wajumbe 259,293. Waliongeza kuwa wanaosemekana kuwa wanachama wa PUSETU hawajasajiliwa, hivyo basi hakuna anayewatambua katika shughuli ya maadhimisho ya siku ya wafanyikazi mnamo Mei 1.
So we cannot lower ourselves.
They must take the next step to tell the teachers' union, in addition to what the teachers pay to you, let them separately pay to Pusetu. Then they will feel the heat.
Licha ya mtafaruku uliopo kati ya vyama hivi, muungano wa KOTU umeelezea matumaini yao katika maadhimisho hayo, kando na kutaraji serikali ya Jubilee watawapa wafanyikazi nyongeza maradufu katika kipindi cha mwaka huu. Ni kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha ndipo muungano wa KOTU umeitaka serikali kuwajibika kwa hilo. Itakumbukwa mwaka jana serikali ya Jubilee ilitoa nyongeza ya asilimia 14 pekee kwa wafanyikazi wa umma. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Na mtazamaji, kuna mengi ya kujifunza kutokana na lugha teule ya Kiswahili. Ndiposa kama ilivyo ada, kama ilivyo desturi, sharti tupate msamiati wa siku kupitia kamusi ya leo, lakini nitarudi na taarifa nyinginezo baada ya muda usiokuwa mrefu.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno takaburi. Takaburi ni tabia ya mtu kuwa na kiburi kupindukia. Mfano katika sentensi: kiongozi yeyote yule hafai kuwa na takaburi, kwani huenda akachukiwa na wengi.
Naam, karibu tena. Sasa tunafuliza moja kwa moja hadi katika kaunti ya Mombasa ambapo kaunti ya Mombasa sasa imepanga kupeleka madaktari wao kwa masomo ya juu zaidi ili kuweza kupata ujuzi katika nyanja mbalimbali za taaluma hiyo kuanzia mwezi Juni mwaka huu. Hii ni kuhakikisha kwamba hospitali kuu ya Pwani itakuwa ni yenye kutoa huduma kwa kiwango sawa na hospitali kuu ya Kenyatta hapa jijini Nairobi. Hatua hii imejiri kufuatia uhaba wa madaktari wenye utaalamu wa maradhi mbalimbali katika hospitali hiyo. Gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho amelitangaza haya alipotoa dawa zenye thamani ya shilingi milioni 80. John Juma anaripoti zaidi.
Hospitali hii kuu ya serikali katika kaunti zote za Pwani hupokea wagonjwa kutoka Pwani na hata nje ya Pwani. Wakati wa mikasa, majeruhi wengi hufikishwa katika hospitali hii, lakini wakati mwingine hospitali hulemewa kwa kukosa dawa na hata madaktari wataalam waliobobea katika matibabu maalum.
Beginning July, we should send a few doctors out for training. So hoping by the year 2016, we should have a fully operational oncology center department, the neurosurgeon department, and even the heart.
Kwa kufanya hivi, amekariri kuwa hospitali hiyo itakuwa na uwezo wa kutoa huduma zote za matibabu pasi ya wagonjwa kuhamishwa hadi hospitali kuu ya Kenyatta au hospitali nyinginezo. Mapema hii leo hospitali hiyo ilipokea dawa za thamani ya takriban shilingi milioni 80 kutoka kwa serikali ya kaunti, hatua itakayorejelewa kila baada ya miezi mitatu.
ARVs will still keep on coming. Drugs for malaria will keep on coming. For reproductive health will also keep on coming.
Hata hivyo, serikali ya kaunti ingali na kibarua cha dharura kubuni eneo la kutosha kuhifadhi dawa hizi na pia kutuliza manunguniko ya wafanyikazi kufuatia kuchelewa kwa mshahara wao wa mwezi wa tatu.
Madaktari wa Mombasa wamejitolea kupeana matibabu kwenye roho zao, kwa sababu mpaka saa hii tunashukuru hatujapata hata kesi moja ya madaktari kuhama.
John Juma, KTN, Mombasa.
Na mtazamaji, nitarudi na taarifa za michezo baada ya muda usiokuwa mrefu, na kusihi usicheze mbali. Michezoni, licha uwanja wa Nyahururu kuanza kukarabatiwa, wadau wanalalama kwamba ukarabati huo ni wa mwendo wa kinyonga. Naam, kwa mashabiki wa michezo sasa ni zamu yenu. Wakazi wa mji wa Nyahururu katika kaunti ya Laikipia, haswa wadau katika sekta ya michezo, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya shughuli za ukarabati katika uwanja wa michezo wa Nyahururu kuanza, lakini baadhi yao hawajafurahishwa na kasi ya ukarabati katika uwanja huo. Mwanahabari Victor Ogale na maelezo zaidi.
Kwa muda sasa uwanja wa michezo wa Nyahururu ulikuwa kama gofu licha ya kuwa mji huo umetoa baadhi ya mibabe wa riadha duniani na nchini. Hata hivyo, mwanzoni mwa mwaka huu wasimamizi wa kaunti ya Laikipia walianzisha ukarabati katika uga huo. Kwa mujibu wa washikadau mjini humo, ukarabati huo unaendeshwa kwa mwendo wa kinyonga.
Hii kazi inaendelea vizuri, lakini najikokota, manake sasa wakiweka wall za mawe, lakini sasa wameweka waya.
Lakini sasa hivi wameweka kani wao wameweka mesh wire huku kani, kuku zinafungiwa huku. Na unajua kama tunataka kulipisha uwanja, hatuwezi lipisha uwanja ikiwa na fence imewekwa allowed.
Licha ya habari za ujenzi huo kupokelewa na mikono miwili na baadhi ya wadau, kuna wale ambao wanaonelea vijana hawajahusishwa vikamilifu katika ukarabati huo kama alivyoahidi gavana wa Laikipia Joshua Irungu.
Kulingana na ile kamiti tulikuwa tumepanga ya stadium, tumeongea na Bwana Joshua Irungu, gavana wetu, tukakaa chini naye na matimu zote za area hii, tukasema vile tutatengeneza hii uwanja. Lakini kulingana na wakati kulisemekana hii uwanja itatengenezwa, walifanya mambo zingine hatuwezi elewa. Juu walileta watu wengine kutoka nje.
Kwa mujibu wa serikali ya kaunti ya Laikipia, ukarabati huo utagharimu shilingi milioni 3. Victor Ogale, KTN Michezo.